Agasti 13 mwaka 2021. Mtazamaji wa Wasafi Media, ni kikao kazi ambacho kinaendelea katika mkoa huu wa Mwanza kwa ajili ya kujadili changamoto mbalimbali ambazo zinazikabili shule za msingi na sekondari za mkoa wa Mwanza. Kikao hiki leo kimewakutanisha wakurugenzi, wenye viti wa halmashauri katika mkoa huu wa Mwanza. Mkuu wa mkoa akatoa maelekezo kwamba wanapaswa kwenda kusimamia ukarabati wa madarasa pamoja na vyoo ambavyo vimeonekana kuwa ni kero na changamoto kubwa katika baadhi ya shule za msingi na sekondari.
Ni lazima fedha yote ya maendeleo ikusanywe na ipelekwe kwenye maendeleo, kwenye miradi inayoonekana ikiwemo hii. Zisitumike kinyume na utaratibu huu, kwa sababu kamati ya fedha na uongozi, ndio mpango na uongozi, ni wenye viti ni waheshimiwa na wakurugenzi ni makatibu. Pesa isitumike bila vikao hivyo halali. Tumeona kwenye hoja leo shida ilitokea, watu wakakopa hela sio zao, huku wanatakiwa walipe deni. Walipokopa hayo matumizi hayana baraka, hayakuwa na mpango, na ni fedha nyingi mno. Kwenye hoja nimeziona zinasababisha halmashauri ziparalyze. Kwa mimi ni si hela yote ya maendeleo iliyo kwa mujibu wa sheria, kanuni, ziende kwenye maeneo lengwa, ikiwemo 60% kwenye jiji na manispaa na 40% kwenye halmashauri zetu za wilaya. Tunahitaji kukaa na vikao vya wadau kwa pamoja wa elimu, hata kwenye ngazi zenu za wilaya. Itisheni vikao vya wadau wa elimu, watu ambao wana uwezo wa kuchangia. Kuna taasisi binafsi na nyingine za serikali ziko tayari kuchambua changamoto zenu na kutembea pamoja na ninyi. Mwaite, mwashirikishe. Kuna migodi, migodi mikubwa, migodi midogo, migodi ya kati. Waiteni, waambieni changamoto mlizonazo, waambieni nini, namna gani mnatakiwa mkamilishe mahitaji yenu hayo. Wengine watakuwa tayari kuwajengea vyumba madarasa, matundu ya vyoo, wengine kujua kuwaletea madawati na kadhalika. Lakini mna misitu na kuna taasisi zinazosimamia, mnaweza mkazungumza namna ya kupata vibali maalum na kuweka wigo wa kuweka kutengeneza madawati, meza na viti na kadhalika.
Hatuchangishi mwanafunzi ili asome. Ndio maana ile michango haina uhusiano na mwanafunzi. Tunachangisha mzazi wa mwanafunzi ili mtoto wake asome vizuri zaidi. Ndio maana watoto wao unaona wanakaa chini, wengine labda hawana viti, hawana madarasa ya kutosha, lakini hawajaambiwa wasiende. Ule waraka unasema serikali itatoa vifaa vya kufundishia, itaajiri walimu, itajenga miundombinu. Lakini inapofika kwenye eneo la miundombinu inazungumzia ushiriki wa wazazi, kwamba wazazi watashiriki, ushiriki wa, wala sio wazazi, ushiriki wa jamii, kwamba jamii itashiriki kwenye upanuzi wa elimu kwa maana ya kusaidia ujenzi wa miundombinu, whether kwa fedha au kwa nguvu. Watachangia mawe, watachangia mchanga, watachota maji, na serikali nayo itakamilisha maeneo yake. Kwa hiyo hakuna uhusiano. Ndio maana pamoja na changamoto zilizopo, hakuna mahali popote ambapo mwanafunzi amerudishwa nyumbani kwa kuwa tu hakuna darasa au mzazi wake hajachangia.
Jiji la Mwanza lina changamoto kubwa madarasa. Sasa kwenu nyie hiyo imegusa kwa namna ipi?
Jambo la kwanza ifahamike kwamba mbali ya wilaya nyingine zinazozunguka jiji letu la Mwanza, Mwanza mjini ni moja ya sehemu ambapo tunakutana na idadi kubwa ya watu, na idadi hii kubwa ya watu imepelekea kuwepo na uhaba wa vyumba vya madarasa. Lakini pia changamoto kubwa tuliyokuwa nayo ni maeneo mengi yameshachukuliwa. Kwa hiyo tunayo kazi kubwa sasa kuanza kuboresha ujenzi wa miundombinu hii, twende katika awamu nyingine ya ujenzi wa miundombinu ambayo itakuwa ni magorofa kwa ajili ya kuweza kuakomodate uhitaji mkubwa ambao umeonekana kuwa ni changamoto katika jiji letu la Mwanza.